Tunaendelea na mchaka mchaka huu. Tutakusafirisha kupeleka kule visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar. Na huko bana Hilda, kumekuwa na mambo makubwa ambayo yanafanyika. Kwanza kukuza utalii. Sasa katika kukuza utalii kuna namna mbalimbali ambazo zinafanyika, ubunifu ambao unafanyika kwa ajili ya kuhamasisha watalii kuweza kufika. Na unafahamu watu wengi ambao wanatoka nchi mbalimbali wakifika Tanzania, basi maeneo ambayo wanashauriwa kufika ni pamoja na Zanzibar, kutokana na uzuri wake, historia yake, lakini pia mandhari yake ambayo inavutia kweli kweli.
Na yapo mambo mengi pia ambayo yanavutia kutoka kule Zanzibar.
Kabisa. Sasa mojawapo ukifika pale Forodhani, kuna wale wanaocheza mchezo wanaita makachu, wanakuwa wana dive kwenye maji.
Forodhani. Makachu.
Umeona bwana, raha kweli kweli, wana dive kwenye maji. Sasa watalii wanaonekana kupenda sana mchezo huo na kufurahishwa na mchezo huo. Sasa kinachofanyika sasa hivi ni kuboresha mazingira ili uweze kufanyika kwanza kwa usalama, lakini pia katika hali ambayo itawafanya watalii na watu ambao wanakwenda kufanya mchezo huo kuweza kufurahi zaidi.
Kwa usalama.
Tutajadili hili ufahamu kwa undani zaidi mchezo huo ambao unazidi kushika umaarufu kule visiwani Zanzibar. Mchezo wanaita makachu, lakini tunafahamu mchezo wa kudive. Tutakuwa hapa na Abdul Samad Abdul Rahim ambaye ni balozi wa heshima wa Brazil Zanzibar. Anatusaidia kwa namna moja ama nyingine kutuletea watalii kutoka kule Brazil kuwaleta Zanzibar. Balozi, habari za visiwani Zanzibar?
Habari za Zanzibar nzuri.
Karibu sana kwenye mjadala.
Habari zenu?
Nzuri kabisa. Karibu sana kwenye mjadala huu, na bila shaka tutakuwa na mengi ya kufahamu kuhusiana na mchezo huu. Karibu sana. Na pia tutakuwa na Shaib Ibrahim Mohamed ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo ya vijana kule Zanzibar, na pia mwenzetu Ali Isa ataweza pia kuzungumza na wadau mbalimbali wa mchezo huu. Tuanze kwake Abdul Samad. Karibu sana. Hali ya mchezo huu wa makachu ikoje hapo Forodhani Zanzibar?
Kwanza nipende kuwashukuru kwa kunialika katika kipindi hichi cha asubuhi ya leo kuongea na ndugu zangu wa Tanzania. Lakini kwa kweli mchezo huu wa makachu umekuwa ni mchezo ambao umefungua Zanzibar. Ukiangalia kwa hizi clips zinazotembea duniani sasa hivi, ambao ukiangalia subscribers kuna more than 5 million subscribers globally. Ukiangalia YouTube, ukiangalia Instagram, Facebook. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, lakini kama ulivyosema hapo awali, kuna changamoto zake katika aspect ya kuboresha safety za wale wanaopiga makachu, lakini vile vile tumeona kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunaurasimisha ule mchezo, yeah, kwamba wanakuwa officially recognized wale watoto, wanawekewa vigezo, wanawekewa na mandhari ambayo ya kuboresha ili yasitokee yale matatizo ambayo huko nyuma yalikuwa yakitokea. Nafikiri mtakumbuka kwamba nilifanya zoezi kubwa sana nikishirikiana na mzee wetu Sheikh Said Salim Bakhresa. Tulipaboresha pale pahala, tukaondosha mawe, tukaondosha vitu vya hatari, tumeondosha mawe makubwa makubwa ambayo walikuwa wengi wakipiga dive walikuwa wanakufa, ndio maana idadi ilikuwa ndogo. Lakini baada ya kufanya lile zoezi, ukubwa wa watoto umeongezeka, talent imeongezeka, vipaji vikubwa vimekuwa vikubwa zaidi ya hapo. Sasa tukaona kuna haja ya kuwa Kiswahili tunasema kuwa recognize officially kama ni mchezo, na wale watoto na hawa watoto kuhakikisha kwamba wanajengewa mazingira mazuri ya usalama. Yale maeneo tutakwenda kuyaboresha, na tayari tumeshaanza hiyo process ya kuhakikisha kwamba pale pahali not only panavutia wawekezaji, lakini vile vile kuwavutia watalii, sio wawekezaji, watalii.
Ndio.
Lakini vile vile tunawajengea uwezo wale watoto ili Waweze kuwa divers wazuri, wajue sheria ziko vipi, tukuze ule mchezo kwenye nchi na nje ya nchi. Na mkitizama asilimia kubwa watalii wanaokuja Zanzibar wanapenda kuja pale Zanzibar specifically kuangalia ule mchezo.
Naam, Balozi, tumeona mchezo huu ukiwa unaonekana kuvutia wengi ama kwa hakika, na ni fursa gani baada ya hili ambalo mmelipanga mnaona litaambatana na hili na kuweza kuwanufaisha wengi katika eneo hilo la Forodhani?
Unajua, ukienda nchi za wenzetu zenye fukwe, ni mchezo ambao unaingiza hela kwa wale wanaocheza. Sisi watoto wetu pale wanacheza hawana hata senti 5. Kwa hiyo tunataka kuwajengea mazingira ya vyanzo vya mapato kwa kupitia mchezo ule, lakini pili, kuutangaza ule mchezo nje ya nchi sasa officially, na hawa watoto wajengewe mazingira kwamba wanatambulika, sio kama wanavyosema watoto watu kawaida wanasema kwamba hawa watoto ni wasumbufu, hawa watoto ni walaunga au hapana. Tumeorozesha wako zaidi ya 100 official sasa hivi, na kushirikiana na serikali na wadau tumeunda kamati ambayo ipo serikali, wizara ya utalii imo, wizara ya Youth and Sports imo, Mji Mkongwe, wizara ya michezo, bandari, mwanasheria mkuu, KMKM pamoja na afya na wizara ya mazingira na mkuu wa wilaya. Hii ni kamati tumeiunda hivi karibuni kuirasimisha sasa huu mchezo ya, na serikali kuutambua kama ni mchezo ambao unaweza kunani. Lakini kwa upande wetu wa Brazil na nchi zote duniani tuko tayari kuwasaidia, kuwawekea vigezo, kuwaletea trainers, na tunataka watoto hawa sasa wawe na uzoefu wa kuokoa watu linapotokea janga, lakini jengine kwamba kuwa first aiders. Likitokea jambo basi wawe ndo wa mwanzo, lakini wawe wapatiwe hivyo vigezo na training.
Naam, sasa hii inaonekana kuwavutia watalii kiasi gani hasa kutoka Brazil ambako wewe ni balozi wa heshima?
Ndio. Kwa kweli ukiangalia kwa upande wetu, ukija Rio de Janeiro, fukwe zote zimejaa vijana kama hawa, lakini wanawekewa mipaka, wanawekewa vigezo, wanapewa mafunzo, na ni mchezo ambao unavutia asilimia kubwa sana ya pato la taifa, lakini unavutia na both wawekezaji na watalii. Lakini kwa upande wa Rio de Janeiro na bahari zake, ukiangalia asilimia 90 ya watalii wanakuja specifically kuja kuangalia hizi fukwe na michezo hii ya magema, kuruka na vingine. Kwa hiyo na sisi tutatoa uzoefu wetu kutoka Brazil tuwajengee uwezo hawa watoto, na hilo zoezi limeshaanza rasmi jana.
Na kwa ujumla tu ni kiasi gani cha watalii ambacho Zanzibar inapokea kutoka Brazil kwa mfano?
Kwa kweli katika kipindi hichi cha COVID kidogo kuna changamoto, lakini kwa sasa kama ilivyoingia mwezi wa Disemba tumeona hizi direct flight zinazotokea na Air France kuja direct Zanzibar zimechochea ukuaji mkubwa wa 3% ya watalii wanaotoka Brazil ambao wengi walikuwa wanakwenda katika nchi za South America ambazo zimefungwa, walikuwa wanakwenda South Africa imefungwa, lakini Mwenyezi Mungu ametubariki Zanzibar na Tanzania na wanakuja sasa hivi kwa wingi sana.
Naam. Sasa huu mchezo unaonekana kuvutia wengi sana. Hawa vijana mafunzo huwa wanayapata wapi? Wanawezaje kufanya hivi?
Hawa watoto bwana hawakupewa mafunzo yoyote. Hicho ndo cha kushangaza. Ni mchezo ambao wamezaliwa nao, wana ubuni, na kila siku zikienda, kama unavyoona kwenye Instagram, Kama unavyoona kwenye michezo mingine, basi kila siku leo anakuja na keki, leo ameruka na bango la Tanzania, leo anaruka magema yale ya kujipanga. Kwa hiyo kila siku zikienda wanabuni kitu kipya na watu wanazidi kufunguka akili na watu wanazidi kutamani kuja Zanzibar, specifically kuja pale pahali.
Na balozi, umetugusia pia kuwa mchezo huu wa makachu upo pia huko Brazil ambapo umekuwa balozi. Na ni kwa namna gani vijana wa nchini humo wananufaika na kile ambacho wanakipata katika mchezo huu na mipango yenu pia kwa vijana wa Zanzibar kuweza kunufaika pia kama ambavyo huko wa Brazil?
Kama nilivyozungumzia awali kwamba huu mchezo kwanza unahitajia kurasimishwa rasmi. Iwapo utarasimishwa, na hii ndo process ambayo tumeanza sasa hivi kushirikiana na wizara husika pamoja na Wizara ya Michezo na Vijana, kwamba tunataka turasimishe ili wawe wanapata sponsorship, wawe wanapata ufadhili katika kwenda nje kujifunza, ambazo zote hizo hata mabalozi wote wanakuwa na fungu maalum kwa ajili ya kuwasaidia hawa vijana pamoja na wafadhili wengine ambao wapo sehemu tofauti. Kwa hiyo sisi tunasema vyanzo vya kule Brazil vinatokana na kwanza kujirasimisha wao wenyewe, wanajengea activities na program zao wenyewe. Kwa hiyo sisi tumeona kitu kizuri kimefanyika Brazil na nchi nyingine, tunakileta sasa Zanzibar, lakini kifanyike katika hali ya safety na kuhakikisha kwamba wanatambulika officially hata wakienda emergency hospitali au wakienda sehemu nyingine. Lakini kitu kingine kwamba waweze kutoka nje kwenda kushindana. Na mmeona hivi karibuni tumemkabidhi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi bwawa la International Olympic la ambalo litagharimu si chini ya dola milioni 3. Yeah. Hii yote ni juhudi zetu, tumemkabidhi hivi karibuni ili hawa watoto wanaokoga kule waweze kushindanishwa katika hilo bwawa, na Zanzibar iwe ni kitovu katika East Africa nzima inayotoa vijana kama hawa, waendelezwe, wakuzwe, na vile vile iwe pato la taifa linaongezeka kutokana na uchumi wa hawa watoto. Hii ni uchumi jamani, tumeukalia sisi hapa Zanzibar, na ndio maana sasa imefika wakati tunajitahidi day and night kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo, wanapewa fursa, watashindanishwa na katika fukwe zote za East Africa. Zanzibar ni nchi peke yake katika bara la East Africa ambayo inashiriki vizuri katika michezo hii ya fukwe. Sasa kwa nini hawa watu wa makachu wasiwe moja katika hizo nani? Kwa hiyo ni big opportunity kwa Zanzibar.
Kwa ujumla Abdul Samad, Na uchumi wa blue.
Uchumi wa blue.
Sawa sawa. Kwa ujumla Abdul Samad, nadhani ni kwa nini sasa kwa ujumla unadhani ni kwa nini serikali na wadau wengine wa utalii wanapaswa kufanya kazi kubwa kuboresha mchezo huu kiusalama na kufanya huo ambao unavutia zaidi?
Unajua anapotokezea mgeni kuja pale Forodhani, tayari amejenga mazingira kwamba ni pahali ambapo nakwenda kujitumbuiza. Kama una stress zako unafika pale, basi unaona kabisa kama ni pahali pa utulivu. Kwa hiyo ni maeneo ambayo hata wale wageni wanataka kuona hawa watoto wako katika mazingira wezeshi, wamefundishwa vizuri, wanajua kuhusu hali ya hatari, wanajua namna ya kuogelea. Kama mnavyoona hayo majio yote hayo tuliyatoa hivi karibuni kuhakikisha kwamba ule usalama wao upo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa serikali, kama umemsikia Mheshimiwa Rais hivi juzi amezungumza na nyinyi waandishi wa habari, amesema ni mchezo mzuri, anautambua, hawa watoto wasibughudhiwe, lakini wajengewe uwezo, na hili swimming pool la Olympic lijengwe ili tuweze kuwatoa watoto wetu washindanishwe katika mashindano ya FINA ya international huko nje. Kwa hiyo Nipende kusema tu kwamba ni opportunity kubwa sana. Hii ni fursa ya kimapato, lakini kuitangaza Zanzibar kupitia fukwe zake na kupitia huu mchezo. Hawa watoto hawapo nchi zozote katika bara lote la East Africa, wapo Zanzibar. Tuna ukiangalia kama nilivyosema, social media zote zina wafuasi zaidi ya milioni, wengine zaidi ya 600,000. Ukiangalia sijui makachu, yeah.
Sasa tunazungumzia makachu inayohitaji kuboreshwa.
Lakini kingine ni
Naam.
tunamsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuhakikisha ile dira yake anaotaka kuona uchumi wa buluu ambao umezungukwa na unatumika vizuri, na hii ni moja kati ya mchezo ambao inaifungua Zanzibar, lakini vile vile kuitangaza na kumsaidia Mheshimiwa Rais ile dhamira yake na nia yake ya kuiona Zanzibar inapaa, basi ni huu mchezo. Na msije mkashangaa mkaona huu mchezo unaitoa football.
Na.
Naam, asante sana balozi kwa ufafanuzi huo. Bado tuko nawe, tutarejea kwako katika kuendeleza mjadala huu kama ambavyo tulikujuza. Tutaungana pia na mwenzetu Ali Isa kutoka kule Zanzibar, lakini kabla tuweze kuona huu mchezo wa makachu namna ambavyo unachezwa. Naam, utaalam huo na ufanisi tumeuona kutoka Forodhani Zanzibar, na tumezungumza na balozi wa heshima wa Brazil Zanzibar, na tulikujuza pia tutazungumza na moja kati ya vijana ambao Goodluck wamekuwa wakituonyesha umahiri huo hapo, yeye akiwa kule Forodhani Zanzibar, Jamal Abdalla aweze kutufahamisha na tusikie pia kutoka kwake mengi. Habari ya asubuhi Jamal, na kama unanipata karibu sana.
Habari nzuri.
Naam, tuanze kwa kufahamu kwanza Zanzibar sasa hivi hali ikoje?
Zanzibar sasa hivi hali ni shwari, hamna tatizo huku bwana, kuna joto tu kidogo, jua kali basi.
Naam, shukran sana. Tufahamu kutoka kwako, tumeona hapo ufanisi ukiwa unafanyika na nyinyi vijana mbalimbali. Kwanza, nini ambacho kilipelekea wewe kuweza kujifunza mchezo huu wa makachu?
Labda watu wasikijua mchezo huu wa makachu ni kama culture, yani utamaduni wa Zanzibar ambao tangu babu zetu walikuwa wanafanya huko, si just tumekuwa tunaona na tukaingia katika mchezo huu kama ni inspiration kwa wazee wetu, ila pia ni kwa ajili ya kujifurahisha. Mambo mingi yanatuepusha kutokana na maskani, vitu kama hivyo, ila ni just kwa ajili ya kuenjoy tu kama kucheza mpira na michezo mingine.
Kwa upande wako sasa, nini ambacho kilipelekea pamoja na hilo ambalo umetueleza kuwa ilikuwa ni kama asili ya kurithi?
Kwangu mie,
Yaani nini ambacho kilikuvutia katika kujifunza?
okay, mie kilichonivutia ni just unakuja, wakati unakuja unaona vijana wenzako wana enjoy, kwa hiyo na mwenyewe unakuwa unavutiwa na ule mchezo. Siku za mwanzo utaogopa pengine, siku ya pili utaangalia tu vizuri, baadaye mwenyewe utajikuta una join tu, unajifunza.
Katika kucheza mchezo huu Jamal, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo? Maanake tunajua kuna wengine wanapata changamoto, wanaumia na nini, inakuwaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi changamoto zipo nyingi sana, kwa sababu kuna watu wa design mbili hapa Forodhani. Kuna watu ambao kama mimi hao wameanza kuogelea tangu na miaka 7, 8, wengine ni zaidi ya hapo. Kuna kijana mdogo kabisa hapa na ni hodari pia, ana miaka 6, yani huyo ndo mdogo katika wote. Na hisi sasa hivi atakuwa ni 7. Na afu na kuna wengine wana adjust, wameona video labda au wanajua seka kuna watu Forodhani wanaogelea, hawajawahi kuogelea. Sasa hao ndio mara nyingi huwa wakija wanakuwa wanaumia kwa sababu hawajui utaratibu. Kwa sababu kama kuna utaratibu mmoja, utakaporuka unatakiwa uwahi kuondoka ile eneo, kwa sababu ni automatic, kama tunasubiri kama sekunde 5 au 6. Kwa hiyo kuna watu wengine wakipiga na kuwa wanakaa. Kwa hiyo yule mwingine akija anamkuta mtu bado chini hajaondoka, then accident ina happen. Lakini kwa wale wazoefu kuumia inakuwa ni shida. Mungu akipanga, lakini inakuwa ni shida sana mtu kuumia. Ila mara nyingi wanaloumia ni wale watu ambao just wamekuja tu siku moja siku mbili, afu wanaruka sehemu tunayoruka au maji sometime kidogo, na hawajui design ya kupiga kachu. Kwa hiyo unakuta akipiga kidive anaenda moja kwa moja, sio ile kupiga hivi na kutoka, ndio inakuwa ajali kama hizo zinatokea. Ila tunajitahidi kuwafundisha na pia kuwakataza watu kama hao.
Ushawahi kupata hela kupitia huu mchezo?
Hela bado sijai kupata, ila tunategemea inshallah mbeleni huko chochote kinaweza kufanyika.
Asante, inshallah tutategemea hivyo. Shukrani sana, asante sana Jamal, na kila laheri pia katika kucheza mchezo huo.
Asante sana, kila la heri.
Asante sana. Ni Jamal Abdallah huyo ambaye anacheza mchezo huo wa makachu. Sasa tuzungumze na Shaib Ibrahim Mohamed, mkurugenzi wa maendeleo ya vijana kule Zanzibar. Tutazungumza naye hapo Hilda, lakini tumemwona Jamal akisema utaratibu bana, unatakiwa ukifika tu hivi usikae pale pale ulipotua, sekunde kadhaa tu hivi afu unapiga nani kuelekea sehemu nyingine. Sasa sio una dive afu unabaki kule kule ambako umenani.
Unaenda chini.
Kwa hiyo kuna mbinu, kuna utaratibu.
Kuna mbinu zake na kuna utaratibu wake.
Umeona bwana. Na pia lazima uwe unajua kuogelea. Kwa hiyo mambo yanakuwa kama hivyo, na kama unavyoona hapo bibie naye anajiandaa kuruka namna hiyo.
Haya. Lakini wewe najua huwezi kujaribu.
Sijajua. Labda nikijifunza pengine naweza nikafanya mambo.
Haya, ni yote hayo ni katika utaratibu maalum ambao serikali inataraji kuweka kwa ajili ya kuweka usalama zaidi mchezo huo Uweze kuwa salama kwa wachezaji wake, lakini pamoja na hayo waweze pia kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Na maana licha ya kuwa burudani kwa upande wa utalii pia kivutio, lakini vijana wenyewe pia waweze kunufaika kwa namna moja ama nyingine katika hilo.
Ndio.
Na bado tuko nawe hapa, tunaendelea na mjadala huu katika kukujuza mengi, na kama ambavyo tulikujuza, tutaungana naye mwingine kutoka kule Zanzibar, Shaib Ibrahim Mohamed ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo ya vijana kutoka Zanzibar. Habari za asubuhi Shaib, na karibu sana katika mjadala.
Nzuri sana.
Naam, tayari.
Ya, mimi naitwa Shaibu Ibrahim Mohamed, ni mkurugenzi maendeleo ya vijana ya kutoka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo.
Asante sana. Tayari tumezungumza na moja ya kijana ambaye anafanya mchezo huu wa makachu, lakini tumezungumza pia na balozi wa heshima wa Brazil kutoka wa Zanzibar. Tusikie kutoka kwako, unauzungumziaje mchezo huu wa makachu?
Ya, mchezo huu kusema kweli ni mchezo ambao ni mzuri, ambao unaonyesha vipaji kwa upande wa vijana wetu, lakini vile vile unaonyesha fursa za ajira kwa upande wa vijana, na pia kwa upande wetu kama serikali ni kivutio pia cha watalii wetu wanaotembelea katika maeneo ya Forodhani pamoja na wananchi wetu ambao wanaotembelea maeneo yale. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni mzuri sana, ila kuna mazingira ambayo ya kitaratibu ili kuwaweka vijana wetu salama na mazingira rafiki waweze kucheza katika hali nzuri na ambayo itaridhisha. Ndicho ambacho kinachohitajika zaidi.
Sawa sawa. Sasa Shaibu, usiondoke tafadhali, tutarejea kwako hapo muda si mrefu. Na mtazamaji, tulikuwa tunazungumza hapo na Shaib Ibrahim Mohamed, mkurugenzi wa maendeleo ya vijana kule Zanzibar. Balozi, tumeona hapo sasa, kubwa kabisa ni kwamba hawa vijana ambao wanacheza huu mchezo waweze kuangalia namna ambavyo wanapata kipato kupitia huu mchezo. Wewe unasaidia pia kushawishi watalii kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Brazil kuja Zanzibar. Unawatafutiaje fursa hawa watalii wakija, vijana hawa na wenyewe waweze kupata chochote?
Moja kati ya vitu ambavyo tumevipendekeza ni kwanza ni kuundwa hii kamati muhimu ambayo ni kamati imeinvolve hizo sekta zote nilizozitaja kuanzia utalii, afya, mazingira, wizara ya michezo. Na kubwa tunalotaka hapa ni kuangalia tuongee lugha moja. Unajua, unaweza mkaongea nyinyi tu wadau, lakini kwa serikali na agency zake haielewi kitu gani. Ndio maana ukakuta kuna baadhi ya wakati watoto wanapigwa, mara wanapigwa na maskari kwa sababu hakuna ile coordinated effort ya kuwajulisha wadau kwamba hawa watoto wako officially au msiwabughudhi au sio wahuni. Kwa hiyo tumeunda hii kamati ambayo tutakuwa tunaangalia jinsi gani ya kuwasaidia katika kufanya na kutafuta vile vyanzo vya mapato, lakini vile vile kuna element ya uwekezaji hapo tumeitafuta na tumeiona, na moja kati ya vitu hivyo ni kwa ajili ya wawekezaji kuja kuwekeza katika zile tunasema tarmac zile za ili wakipiga katika yale mawe wasije wakaumia. Lakini kuna uwekezaji katika zile bouncing nini unasema zile kama rack ambazo wanadunda halafu wanapiga.
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo wawekezaji wa Zanzibar na international tunawakaribisha vile vile tujumuike nasi, lakini vile vile katika kupromote utalii Zanzibar, lakini vile vile katika kupromote ile image ya Zanzibar vile vile, kwa sababu unapozungumzia makachu kila mmoja ana hamu ya kutaka kukaa kuangalia, kwa sababu vile vile sio tu utalii na mapato, lakini kitumbuizo. Kuna wakati wewe umeshatoka huko Azam TV unataka kwenda Zanzibar ukakae Forodhani, utulize tu mind yako. Kwa hiyo ni moja kati ya kitumbuizo kikubwa sana, lakini kama nilivyosema kuna haja ya kuangalia namna kuwarasimisha hawa wapigaji makachu, Na vile vile kuwatafutia vyanzo vya mapato na kuhakikisha kwamba wanasaidiwa kukuzwa kipaji chao.
Ndio. Asante sana, nakushukuru sana Abdul Samad. Shukrani sana. Kwanza kabla hujamaliza kuna kitu
Mimi nataka nitoe challenge kwenu Azam.
Ndio.
Muje Zanzibar na sisi sote twende pale tukapige makachu.
Ah, sasa. Lakini sasa wengine inabidi tujifunze.
Nyote nyinyi.
Wengine inabidi tujifunze kwanza.
Balozi atatoa bendera yake pembeni, twende tukapige makachu.
Somo la kuogelea inabidi lianze.
Alafu kuna kitu ningesahau hapo.
Hata kuruka tu.
Kuna kitu naomba nikuulize hapo ningesahau. Wakati kabla tujaanza huu mjadala kuna mtu akawa anauliza balozi wa heshima Brazil Zanzibar. Maana yake nini?
Ndio. Kuna aina mbili za mabalozi. Kuna wale ambao wameteuliwa na serikali yao kurepresent nchi yao fully Dar es Salaam. Yule ni full balozi. Zile nchi au maeneo ambayo hayana uwakilishi wa balozi.
Ndio.
Kwa hiyo nchi zile au serikali ya Brazil inateua mtu ili awe mwakilishi wao, lakini kuna taratibu za kufuatwa tu. Hawezi kutoka Kennedy tu akasema mimi nataka nikakae pale katika kiti cha ubalozi. Kuna namna yake, kuna taratibu, unapitia process kama unavyoona tofauti kati ya mabalozi wawili sisi. Tofauti moja kwamba siwezi kusaini mkataba aina yoyote baina ya nchi na nchi. Ile ni mamlaka ya balozi mkubwa, lakini alobakia yote kumrepresent nani Brazil hapa, kwa sababu nimechaguliwa na serikali ya Brazil kuiwakilisha nchi yao na serikali yao hapa Zanzibar.
Ndio. Nasikia ndio. Nasikia mnalipwa hela nyingi sana.
Hapana, hii ni kazi nani ya kujitolea.
Shukrani sana. Nitakutafuta tuongee.
Wewe tutakupa ubalozi wa japo wa Sri Lanka. Uje kidogo.
Nitakutafuta tuongee vizuri zaidi.
Uone joto la jiwe.
Nitakutafuta tuongee vizuri zaidi kwenye kipindi cha diplomasia ambacho kinaongelea hayo mambo.
Amin. Karibuni sana.
Shukrani sana.
Nimefurahi sana kwa kunikaribisha.
Na sisi tumefurahi sana.
Makachu oye.
Oye. Asante sana, shukrani sana. Ni Abdul Samad Abdurahim, balozi wa heshima. Brazil imemteua kuiwakilisha Brazil Zanzibar.